Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti au habari zinazoenea katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni kwamba TunduLissu hatimaye apata ushindi mkubwa na habari njema asubuhi ya leo. Martha Karua kutoka Kenya na Agatha Atuhaire kutoka Uganda wathibitisha kutoa ushahidi dhidi ya kesi ya TunduLissu inayomkabili mahakamani Dar es Salaam sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Mgogoro wa kisheria unaomkabili TunduLissu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kinachofahamika kama Chadema, si suala la ndani tu, imevutia umakini katika mipaka ya mataifa ya Afrika Mashariki. Kujumuishwa kwa Martha Karua na Agatha Atuhaire kutoka Uganda kama mashahidi tayari wa upande wa utetezi kumepandisha suala hilo kwenye jukwaa la kanda na kuathiri zaidi mahakama ya Dar es Salaam. TunduLissu ambaye amenusurika katika jaribio la mauaji na mateso ya kisiasa kwa miaka mingi humu nchini, sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini, tuhuma ambazo wafuasi wake wanaziita kuwa ni za kisiasa. Martha Karua kutoka Kenya, anayejulikana kwa kujitolea kwake kwa haki na haki za binadamu nchini Kenya, ametangaza wazi kuwa yuko tayari kutoa ushahidi mkubwa kwa niaba ya TunduLissu. Wakati huo huo, Agatha Atuhaire kutoka Uganda, ambaye ni mtetezi maarufu wa Uganda wa nafasi ya kiraia na uwazi na haki za binadamu, anakaidi shinikizo la kusimama katika mshikamano na Lissu. Hata hivyo, katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, Martha Karua aliandika hivi nikimnukuu: "Niko tayari, nina uwezo na niko tayari," kuthibitisha nia yake ya kufika mahakamani Dar es Salaam kwa mara nyingine kumtetea TunduLissu. Kauli yake mtandaoni imesikika kote nchini Kenya na kanda nzima na hasa humo nchini Tanzania, huku wengi wakitafsiri kuwa ni kuunga mkono kwa ujasiri haki ya TunduLissu ya kuhukumiwa kwa haki na kujieleza kisiasa. Katika jukwaa hilo hilo, Agatha Atuhaire kutoka Uganda alitangaza na kusema hivi nikimnukuu, "Nitakuwepo." Aliandika ya kwamba yeye pia atakuwepo, akikataa kile alichokitaja kama juhudi zisizo halali za kumzuia kuingia Tanzania. Udhubutu wake wa kushuhudia TunduLissu licha ya vitisho na vitisho vya mara kwa mara na serikali umeibua hisia za watu wengi sana, hasa watetezi wa haki za binadamu ambao wanaona kitendo chake hicho ni cha kijasiri na cha kutetea maadili ya kidemokrasia na haki za binadamu kikanda. Nia ya Martha Karua na Agatha kutoka Uganda kuingia katika mahakama ya Tanzania hivi karibuni imezidisha mjadala kuhusu uhuru wa mahakama nchini, jukumu la siasa za upinzani na hali ya uhuru wa raia katika eneo hili. Hata hivyo, TunduLissu ambaye safari yake ya kisiasa mara nyingi imekuwa ikionyesha mapambano mapana ya mageuzi ya kidemokrasia nchini Tanzania, sasa anajikuta katika kiini cha kesi inayoweza kutengeneza mustakabali wa upinzani wa kisiasa Afrika Mashariki. Wataalamu wa sheria wanahoji kuwa kesi hii inaweza kutumika kama mtihani usio na kipimo kwa mfumo wa haki wa Tanzania kwa kuwaita wakuu wa mikoa kama Martha Karua na Agatha Atuhaire. TunduLissu hajitetei tu, anaweka uaminifu wa taasisi za kikanda chini ya uchunguzi mkali. Kuhusika kwa watu mashuhuri kama vile Martha Karua kutoka Kenya kumeleta safu mpya ya utata kwa diplomasia ya kikanda humu nchini. Iwapo timu ya mawakili ya TunduLissu itaendelea na orodha yake ya mashahidi ambayo inaripotiwa kuwa inajumuisha wakuu wa nchi, maafisa wa usalama na viongozi wengine wa kanda, mvutano unaweza kuongezeka kati ya Tanzania, Kenya na Uganda. TunduLissu amesisitiza juu ya uwazi na uwajibikaji katika maisha yake yote ya kisiasa, na ushiriki wa Martha Karua na Atuhaire kutoka Uganda unaweza kupinga kanuni za jadi za kidiplomasia, ingawa matendo yao yanaonyesha mshikamano wa kikanda. Wanajaribu pia mipaka ya uvumilivu wa kisiasa na ushirikiano wa kisheria kati ya mataifa jirani. Mwitikio wa umma kwa matangazo ya Martha Karua na Agatha kutoka Uganda umekuwa wa haraka na wa ubaguzi mtandaoni. Wafuasi wa TunduLissu wamepongeza hatua hiyo kuwa ni ishara ya kuongezeka kwa umoja kati ya wapenda maendeleo wa Afrika Mashariki. Wanaona kuhusika kwa Karua na Atuhaire kutoka Uganda kama wito wa kulinda uhuru wa kisiasa katika eneo lote. Kwa upande mwingine, watiifu wa serikali wameelezea wasiwasi wao kwamba kesi hiyo inafanywa kuwa ya kimataifa bila ya lazima. Hata hivyo, azimio la TunduLissu linaloungwa mkono na watu kama Martha Karua kutoka Kenya linaendelea kuhamasisha mazungumzo ya mpaka kuhusu haki, uwajibikaji na udhabiti wa kidemokrasia.
Huku shughuli za mahakama zikiendelea, kuwepo au kujaribu kuwepo kwa Martha Karua na Agather Atuhaire kutoka Uganda kunaweza kuathiri sio tu mchakato wa kisheria lakini pia mtazamo wa umma. Kwa TunduLissu, msaada wao unawakilisha zaidi ya msaada wa kisheria, ni ishara ya vuguvugu la kikanda linalotaka kulinda maadili ya kidemokrasia wakati kanuni kama hizo zinakabiliwa na vitisho vinavyoongezeka. Kesi hiyo sio tu ya TunduLissu sasa hivi ni kuhusu aina gani ya mustakabali wa kisiasa mkoa uko tayari kuvumilia, huku Karua na Atuhaire wakisimama naye. Kesi hiyo inakuwa kioo kinachoakisi ahadi na hatari ya safari ya kidemokrasia ya Afrika Mashariki na hasa nchini Tanzania. Kuhusishwa kwa Martha Karua katika kesi ya uhaini ya TunduLissu sasa kumezua mazungumzo mapya kuhusu nafasi ya wataalamu wa sheria katika kuunda mijadala ya kisiasa mipakani. Akiwa wakili mzoefu na waziri wa zamani wa sheria nchini Kenya, nchi jirani, uamuzi wa Karua kushiriki katika utetezi sio tu unatoa uzito wa kisheria bali pia mamlaka ya kimaadili. Uwepo wake unatilia mkazo hoja ya TunduLissu kwamba kesi hii inahusu zaidi ya mashtaka ya mtu binafsi, ni kuhusu mapambano mapana ya kikanda ya uhuru wa mahakama na haki ya kisiasa, jambo lililoungwa mkono na Agather Atuhaire wa Uganda ambaye alisisitiza kwamba ukimya katika nyakati kama hizo ungekuwa usaliti wa maadili ya kidemokrasia ya Afrika Mashariki. Kwa TunduLissu, kuungwa mkono na Agather Atuhaire na Martha Karua kunawakilisha wakati muhimu katika kujenga miungano ya wanaharakati wa Afrika nzima. Agather Atuhaire ambaye amekabiliana na vita vyake vya kugombea nafasi ya kiraia nchini Uganda haleti sifa tu bali pia uzoefu wa maisha katika kukabiliana na mamlaka ya serikali. Tamko lake kwamba atakuwepo licha ya vizuizi vinavyowezekana vya kusafiri linazungumza juu ya kujitolea kwake kwa haki. Pia inaongeza umakini wa kimataifa kuhusu jinsi Tanzania inavyojibu ushiriki wa mashahidi wa kigeni katika kesi ya TunduLissu, suala la kisheria na kidiplomasia ambalo pia Martha Karua amesema lazima lishughulikiwe kwa uwazi na kuheshimu kanuni za haki za binadamu. Usiku wa leo dunia inatazama Dar es Salaam kwa makini, sio tu kwa kile kinachotokea kwa TunduLissu, lakini kwa kile kinachosema wakati huu kuhusu dhamira ya Afrika Mashariki ya haki, demokrasia na utu wa ubinadamu. Ujasiri wa watu binafsi kama Martha Karua na Agather Atuhaire hutukumbusha kwamba mapambano ya haki za binadamu mara nyingi huvuka mipaka ya sheria. Hata hivyo, ikiwa ushahidi wao unaruhusiwa au la mahakamani, sauti zao tayari zimeleta athari kubwa, na kwa TunduLissu mshikamano huo unaweza kuwa na nguvu na kuwa habari njema na ushindi mkubwa kwake, sawa na hoja zozote za kisheria. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuwa nimekuandalia sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako upande wa comment chini ya video hii, unijuze kile ambacho nafikiria kuhusiana na Martha Karua na Agather Atuhaire kutoka Uganda kuweza kuja kama mashahidi katika kesi hii ya TunduLissu. Je, unaliunga mkono hili au unadhani ni vibaya? Na kuachia unijuze maoni yako. Vile vile bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe, alafu nibonyeze kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.